Kikao hichi cha mkutano wa SADC ambao unahusisha mawaziri wa fedha na uwekezaji wa nchi za jumuiya ya SADC. Na kikubwa ambacho ningependa kukuarifuni au umma wa Tanzania pia wapate kujua ni juu ya mambo ambayo tunatarajia kuyajadili na mafanikio ambayo tumeyafikia kutokana na vikao hivi. Huu ni mwendelezo wa vikao ambavyo vinajumuisha mawaziri wa fedha wa nchi wanachama za SADC. Kwa hiyo tunapata fursa ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusu sera za kifedha, za kikodi, pamoja uwekezaji na biashara katika kanda yetu ya jumuiya ya SADC. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo ningependa mjue kwamba katika mwendelezo wa vikao hivi wenzetu wa SADC wameweza kutupatia takriban shilingi dola milioni 6 kwa ajili ya kufanyika upembuzi yakinifu wa ujenzi wa reli ya Mtwara mpaka Mbamba Bay ambayo itajengwa ili kurahisisha sasa kuifungua Mtwara na kanda hii ya kusini, Southern Corridor, kiuchumi. Kwa hiyo tunaona ni fursa muhimu kabisa wananchi wakajua nini ambacho matunda ya vikao hivi. Kwa hiyo tayari SADC wametupatia takriban dola milioni 6 hizo kwa ajili ya kuharamia stadi hiyo ambayo tunatarajia baada ya stadi hii kukamilika, basi tutapata wakandarasi ambao watajenga reli hii ambayo itasaidia sana uchumi wa hii Southern Corridor, yani nchi za Mtwara, mikoa ya Mtwara, Lindi mpaka Rukwa. Kwa hiyo hili ni eneo la kwanza, lakini pia kuna mambo ambayo pia tutapata nafasi ya kujadili ambayo ikiwemo juu ya kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo wa nchi wanachama wa jumuiya ya SADC. Hili ni jambo ambalo liliazimiwa toka mwaka 2016, lakini mpaka sasa bado mfuko huu muhimu kabisa kwa kuchochea maendeleo katika nchi wanachama za SADC bado haujaanza. Kwa hiyo kama Tanzania, kama ambavyo tumekuwa vinara katika kuhakikisha masuala ya ukombozi wa SADC kisiasa, sasa tunaenda na ajenda hii kama sasa na sisi tuwe vinara tu, sio katika ukombozi wa kisiasa, lakini pia ukombozi wa kiuchumi. Kuomba nchi zote wanachama wa jumuiya ya SADC kuona kwa umuhimu ambao mfuko huu utakuwa katika uchumi wa nchi zetu. Kwa hiyo kuna haja kama nchi zote wanachama wa jumuiya ya SADC tushikane mikono kuhakikisha chombo hichi muhimu tunakianzisha. Lakini eneo jingine ambalo la muhimu kabisa ni swala la, sote tunajua kwa takriban miaka miwili dunia yote imekumbwa na changamoto ya uviko 19 ambapo chumi zetu zimeathirika sana. Kwa hiyo nchi ambazo zile ambazo zilikuwa zinatupatia mikopo, yani donor au washirika wetu wa maendeleo, walikuja na mipango mbalimbali ya kusaidia katika nchi hizi kutokana na mikopo ile ambayo walitukopesha kutengeneza unafuu, lakini pia kukawa na changamoto. Kwa hiyo tumeona pia kuna haja sasa ya kutumia jukwaa hili la SADC sasa kama chombo cha kikanda kuweza kueleza namna gani sasa tunaweza tukasimama pamoja kuaddress zile changamoto ambazo zimetokana na aidha makubaliano au mambo mbalimbali nchi wanachama ambao tunaweza tukakaa na tukapeleka sauti zetu. Bahati nzuri wenzetu wa Afrika Kusini wao ni wanachama katika jumuiya ya G20 ambao inahusisha nchi nyingi ambazo zinatusaidia washirika wetu wa maendeleo na BRICS. Kwa hiyo kupitia wao sasa tunataka tupeleke ujumbe wetu kwamba katika maeneo fulani fulani tunaona ipo haja yale mambo au masharti ambayo yamewekwa basi yatizamwe upya, ikiwemo swala la utozaji wa kodi. Kweli kuna unafuu wa hizi kodi, wa mikopo hii kulipwa sasa, italipwa baadaye, lakini kuna changamoto ambazo zimeambatana nazo ikiwemo kuongezeka kwa riba na masharti mengineyo yanayohusu utaratibu wa malipo. Kwa hiyo tumeona sasa kupitia jukwaa hili la SADC basi tupeleke na hii hoja kwamba kuna haja sasa kama SADC kupitia wenzetu Afrika Kusini ambao wao ndio nchi pekee kutoka SADC wanaingia katika vikao hivyo, basi wakapaze sauti. Na hisi haya ndio yalikuwa mambo matatu makubwa kwa upande wetu tunapoenda kwenye Kikao hichi cha mawaziri wa fedha wa nchi wanachama wa SADC.